Ni kushukuru sana mfuatiliaji wetu wa NYTV, na tunao wakati tena mzuri, tuko na mchungaji ambaye sasa ana huduma kama ambavyo nishai kukuzungumzia au kukuletea taarifa ya kwamba anaanzisha kituo sasa cha kuwasaidia vijana ambao wamekuwa wakitokea katika mazingira magumu, na amepata kituo na sasa kishaanza rasmi, na imani kabisa yako mengi ambayo atakwenda kuzungumza na utakwenda kusikia, lakini pia tutapata pengine baadhi ya kuzungumza na wale vijana ambao wanakaa katika hichi kituo, wamefaidika na nini katika kipindi hiki kifupi ambacho tayari wamekuwepo katika eneo hilo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Habari za huduma,
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema kwa kweli.
nayaona maendeleo.
Amina, amina, amina. Ni furaha yangu sana kwa sababu ulikuwa ni mzigo ambao ulikuwa ndani yangu. Nikiwaza siku moja Mungu anisaidie niweze kufanyika furaha ya watu wengine, na hicho ndicho Mungu ambacho amekifanya sasa.
Hongera sana.
Asante sana sana.
Naona eneo ni kubwa. Hebu tuambie muujiza huu ulipata pataje eneo hili?
Kwa kweli pale ambapo unakuwa unasikia mzigo, mara nyingi watu wanapataga shida ni namna gani watakavyoanza. Nilipokuwa ninawaza kuanza kituo hiki cha soba ambacho kimekuwa kikiwahudumia vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini walioathirika na madawa ya kulevya na uraibu wa aina mbalimbali. Ilikuwa changamoto kidogo nikiwaza kupata eneo kubwa, lakini na mahali ambapo pataweza kuwastiri vijana. Ilikuwa ni wazo kubwa sana, na kwangu lilinipa changamoto ndani yangu kwamba itakuwaje, gharama itakuwaje. Lakini nilivyochukua hatua kuanza kutafuta, Mungu amekuwa mwaminifu. Nikaipata hii nyumba ikiwa ipo tu, kaulizia, nikapata mwenye nyumba, nikaongea naye, basi tukaingia kwenye utendaji, na Mungu amekuwa mwema, tunapafurahia kama hivi unavyoona sasa. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Na imani kabisa ambao wanatufuatilia wana shauku sasa ya kusikia yale ambayo Mungu ameyatenda na kile kinachofanyika katika eneo hili.
Asante sana. Kwanza niseme kituo hiki kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ni idara inayoitwa Teen Challenge ambayo tuliruhusiwa kama mtu ana mzigo anaweza kuanzisha kituo, basi walitusaidia kwa usajili ambao uko wazi, na makanisa mbalimbali yameanzisha hivi vituo. Na mimi kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu, kwa sababu nimekuwa nikifanya hii kazi ya kuwalea vijana na kuwasaidia vijana kwa muda mrefu sana, na wakati mwingine nilikuwa nakaa nao nyumbani kwangu, wakati mwingine nikizidiwa, wakati mwingine nawaombea kwa washirika. Naweza kuongea na mshirika kama ana nafasi na ananielewa, kwa sababu yangu nafanyika kama mdhamini, alafu yule mtu aliyepata changamoto anaenda kuishi pale. Lakini nikawa nasumbuka, wanatamani kuona hawa vijana nakaa nao. Na sasa imekuwa ni ajabu sana, kwa sababu kila kijana anayekuja kwetu Mungu amekuwa akimbadilisha, Mungu amekuwa akigeuza maisha yao. Jambo ambalo limepelekea watu kuniuliza kwamba unafanyaje. Kwa kweli hata mimi ninavyofanya sijui. Zaidi ya maombi na kuwafundisha neno la Mungu na kuwashauri, nimeona Mungu anabadilisha maisha ya vijana wengi. Sasa kwa sababu nilianza kukaa nao mmoja mmoja, nikawa ninatamani jambo kama hili litokee, lifanikiwe, niwe na vijana wengi. Na kwa kweli kwenye maono yangu ninatazamia kuwa na vijana wengi sana. Na nikawa na kauli mbiu iliyokuwa inasema kwamba yaliyoshindikana huko nje, chochote ambacho kimeshindikana basi kwenye kituo chetu kinawezekana, kuanzia kanisani. Na tumeona watu wanaokuja kanisani Mungu anawasaidia, na tunachukua hatua tena ya kuwaleta wengine ambao tunaona kwamba hawajapata uponyaji wa jumla, tunawaleta kwenye kituo chetu, na Mungu ameendelea kutenda maajabu, ndugu mtangazaji, kwa sababu mara hii nimeletewa watu waliokuwa vibaka kabisa. Mwingine amekuwa akiishi maisha ya wizi kabisa, kuiba kabisa, lakini wengine walikuwa wanaishi kwa kutumia bangi, pombe, uraibu wa kila aina. Lakini kwa kweli baada ya kukutana na hawa watu, Mungu ametusaidia sana. Mungu ametusaidia sana. Nilipata ushauri kwanza kupitia viongozi wangu wa TAG, maeneo ambayo wameanza mapema kuwahudumia vijana, lakini nikatoka hapo nikaenda ustawi wa jamii, wamefika hapa wakatushauri, na nimeona kwa kweli Mungu amenifanikisha na niko tayari kuendelea, hasa ninapoona yale yaliyokuwa yawezekani na sasa tunapoomba Mungu anayafanya. Na kwa kweli niseme sasa tuko hapa kwa ajili ya kuleta nafuu, tuko hapa kuhakikisha Mungu anamponya mtu na mtu anarudi kwenye kusudi lile ambalo Mungu alilikusudia kwenye maisha yake. Amen.
Msaidie anayetufuatilia. Pengine kuna mtu mwingine ana mzigo kama wa kwako na yuko mikoani, anatamani kuanzisha kitu kama hichi. Pengine process zikoje labda mpaka ufikie hapa wewe ulikofikia?
Ya niseme kwanza kabisa, na watu wengi nimekutana nao wanasema mimi nataka kuanzisha. Sasa jambo la kwanza mimi ninalolishauri, mtu awe na mzigo kwanza. Kwa sababu kwa kweli kama una mzigo hiki kitu utakifanya, utaigiza kama wengine alafu utaishia njiani. Kwanza uwe na mzigo. Mimi ndugu mtangazaji, nimemuona Mungu kwamba ni mwaminifu, kwa sababu alianza kunionyesha wakati ninaokoka na Mungu ananiita nimtumikie, na hiki kitu ndo kimenijulisha kwamba kweli wote tunaweza kuwa wachungaji, lakini ni mchungaji wa aina gani? Hilo nimejifunza. Kila mchungaji mwenzangu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ili aweze kukikamilisha kupitia uchungaji wake. Sasa mimi namna ambavyo nilikuwa napata mzigo na hawa vijana, ninashindwa kuelewa kwa kweli kwamba Mungu alikuwa amefanyaje. Lakini baada ya kuanza kufuatilia, wakati mwingine nilikuwa nakaa na watu ambao jamii imewatenga kabisa, wazazi. Mzazi anasema sitaki kumuona, anamtafuta kijana wake, lakini nikikutana naye Mungu anamsaidia. Kuna changamoto ya kuwasaidia kuwatoa kwenye tabia zile za zamani na kuingiza tabia mpya. Hapo ndo kuna mziki. Ndo utaziona hasira za mtu, ndo utajua mtu amezoea kuishi namna gani, na unajitahidi kumrudisha pale. Sasa pale kunahitajika uvumilivu, kunahitajika kuonya, kunahitajika kufundisha, kunahitajika ushauri. Ukitaka kitu kitokee kwa haraka unaweza ukakikosa. Kwa hiyo wengi wamekuwa mbona umeanzisha na imekaa vizuri, lakini sasa hapa tuna kama miezi mitatu sasa kamili tangu nianze rasmi, na nimeanza kuona matokeo kwa kweli. Wanawaleta watu na tunawasaidia. Sasa mtu ambaye yuko mbali labda mkoani anasema kwamba anataka kuanzisha kituo cha namna hii, kiukweli hili ni janga la dunia. Vijana wengi wanasumbua wazazi, sio vijana tu na watu wazima. Kuna uraibu wa aina mbalimbali kwa wakati huu unaotesa watu. Sasa mtu anataka kuanzisha, lakini ninachokiona mimi cha msingi kwanza awe na mzigo wa kimungu.
Yani yale mateso ya wale watu ayafili yeye. Ukifikia hapo basi utakuta Mungu anakusaidia, kwa sababu wakati mwingine anakuja mtu, analetwa mtu hajaamua yeye kukaa hapa. Kwa hiyo kumleta hapa kwanza ni hasira, hamtaelewana. Kwa hiyo namuomba Mungu anakupa hekima ya kuanza kumshauri mpaka akuelewe. Sasa kama hauna huo mzigo, utakuta unaishia kwenye kukorofishana na watu na mambo yanaharibika. Lakini namba mbili, ili kuweza kufika hapo, kwa mfano mimi nilikuwa ninategemea, niliweka mahesabu yangu na bajeti yangu na nikategemea kwamba watu watanisapoti kwa haraka. Kwa kila anayepokea ile message anaisoma, alafu anachangamka, anakuonyesha kwamba mtakuwa pamoja. Lakini kwa kadiri muda unavyoenda umuoni. Nakumbuka Roho Mtakatifu akasema na mimi, kwa nini unataka watu waanze wakati wewe huu mzigo ni wa kwako? Nikaingia kwa jitihada zangu mwenyewe, nikachukua fedha zangu mwenyewe. Angalia, unalipia nyumba ambayo wanakuja kukaa watu ambao huelewi kwamba watalipa namna gani. Tumekuwa na muongozo kwamba mtu anapokuwa hapa soba atalipa kiasi gani, lakini ile mwanzoni nikashangaa, sioni hata mtu ambaye anakuja na ana uwezo wa kulipa. Badala yake Mungu ananiongoza na ukota vijana kabisa. Yaani unamuokota alafu unaanza kuwaza hela wakati huyo mtu ni wa faida kuliko hela unayoitaka. Kwa nikaanza kuwachukua bila kujua kutafanyaje. So nimeanza kuwahudumia kwa chakula, kwa fedha yangu, chai asubuhi kwa fedha yangu, usiku wanakula kwa fedha yangu. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwamba ndani ya hii miezi mitatu sasa naanza kuona wingu kama mkono wa mtu, na ninaamini itanyesha. Amen.
Pengine utaratibu wako sasa wa kuwapokea watu ambao wameathirika na hayo madawa ya kulevya na vitu vingine kwenye kituo chako ukoje sasa?
Sasa kwa sababu pia nipende kulijibu, lakini kwa kuwashukuru NY TV, zile shuhuda ambazo wamekuwa wakizitoa vijana ambao Mungu amewasaidia kupitia chombo hiki cha NY TV, nimekuwa nikikutana sasa na watu wengi sana ambao wanaona wale waliosaidiwa na wanatamani kuja. So napigiwa simu, kuna vijana ambao niko nao hapa, lakini wazazi tunawasiliana kwa simu na wengine sijawahi kuwaona, kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Kuna mtoto kuletwa, lakini ama mzazi kuletwa na watoto, lakini kuna yule anayesikia kwa hiari yake kwamba hapa nilipofikia kwa kweli nimeteseka kwa muda mrefu na madawa ya kulevya, nimeteseka na uraibu wa kila aina, kwa sababu haya mambo watu hawayapendi. Yaani mimi kwa mfano asilimia kubwa nimekaa na hawa watu ni wamekuwa marafiki, nimegundua kuna anayependa, ila kuingia kwenye uraibu ni kazi ndogo, lakini kutoka inakuwa kifungo kigumu sana. Kwa watu wanakuwa wanatukanwa, lakini hatujui namna ambavyo hawa watu wanapata changamoto. Sasa kwa hiyo kuna ambao wanasafiri wenyewe kutoka mikoani wanakuja, na wengine utapata shuhuda zao wanakuja mpaka hapa, lakini kuna wanaoletwa. Then mtu anapokuwa amefika mahali hapa, sisi tunachokifanya kwanza kabisa tunampokea, na imetugharimu kwa sababu lazima yale mavazi ambayo amekuja nayo aturuhusu aingie nayo ndani, atavua na kuvaa nguo zingine. Na wakati mwingine sasa tunapata changamoto kwa sababu kuanzia nguo za ndani wakati mwingine mpaka za nje inabidi abadilishe, na anaoga, na tunachukua utaratibu wa kuwapeleka wakati mwingine kwenye kituo cha afya kupima, na then tunawapokea mahali hapa, na tunamshukuru Mungu amekuwa wakiendelea vizuri. Lakini pia kwa kusema hili, nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya kiongozi. Yeye huyu ni anaitwa Jesse Vedasto. Yeye ni mdogo wangu, lakini na yeye nimekuta karibu tangu zamani amekuwa akivutwa kusaidia watu wa namna hiyo. Mimi naweza kusema tena yeye ndiye anafanya kazi kubwa hata kuliko mimi. Yani kuna mambo ambayo hapo nyuma kabla hatujaanza kituo nilikuwa nayakatia tamaa mimi. Lakini yeye kwa sababu anafanya kwa bidii, najikuta mimi mwenyewe sasa nimefanyaje? Najikuta nimeshatiwa moyo kwa ajili yake. Kuna kipindi huko nyuma tuliwahi kuwa na, tulipoanza mtu tulianza naye wa kwanza alikuwa kichaa. Ambaye tulimwombea mtaani, ni ushuhuda mrefu, lakini tulipoweka mikono yetu juu yake Mungu akamtendea muujiza wa kumponya. Japokuwa hata alipopona tulishindwa kuamini sisi tuliyemuombea kama amepona. Maana mimi mwenyewe nilimwacha tu pale pale. Lakini nakumbuka kitu ambacho sitasahau kwa mdogo wangu mwenyewe. Tulipopiga hatua tu tukaondoka, akaniambia, akanishika mkono akasema, kaka, naomba niende nimwambie huyo mtu kwamba kesho tutamkuta. Imagine, yani mimi naona ukichaa tu, makucha ni yale yale, nguo ni zile zile na namna alivyo. Kuona muangalia kama mdogo wangu na yeye sasa anachanganyikiwa, uje umkute kichaa. Lakini nikamruhusu. Kwa hiyo akaja akamwambia yule mzee, akamwambia kesho saa fulani tutakukuta hapa. Akakubali yule bwana. Na kilichotokea mimi nilisahau kabisa, lakini yeye akakumbuka kurudi. Na aliporudi, huyo ndo kichaa wa kwanza, na ninafikiri huyu ndiye alisababisha, ndo mshirika wetu wa kwanza aliyesababisha watu kuokoka na kuwa wengi kanisani kuongezeka, kwa sababu ulikuwa ni muujiza mkubwa sana. Alikuwa anaitwa Emmanuel Kichaa. Sasa hivi ni marehemu, lakini watu walivyoona mabadiliko yake ilibidi nianze kuitwa mchungaji wa Emmanuel Kichaa, na ndio ushuhuda uliowaleta watu kanisani. Sasa kumbuka, yule bwana tulikuwa tunakaa naye ndani. Tulivyoenda nyumbani tukakuta mashamba yake wameshachukua ndugu zake na nini. Kwa hiyo tukaangalia yale macho yaliyomwangalia yule bwana, tukasema hapa hawezi kuwa salama. Ikabidi turudi naye. Nilikuwa napangisha chumba kimoja na sebule. Mdogo wangu akawa analala na yule mtu sebuleni. Maana wakati huo nilikuwa namlea. Analala naye sebuleni, tunalala chumbani. Lakini watu wakiamka asubuhi ni kama wanakuja kutuangalia tuko salama, kwa sababu kumbe watu walikuwa wanamjua namna alivyokuwa mkorofi na namna alivyokuwa. Majirani wengine wakaniita wakaniambia, aisee mchungaji, huyu mtu anaweza akawaua siku moja. Sasa angalia, kama sio yeye mimi nisingeweza. Labda baadaye pia utakuja kuongea naye. Lakini amekuwa yeye ana wito nafikiri wa hiki kitu kuliko mimi. Na baada ya kuanzisha hiki kituo, yeye alikuwa mahali fulani anaendelea na shughuli zake, lakini ilibidi nimuite aje sasa kwa ajili ya kusimamia. Kwa hiyo amekuwa kwa kweli akiendelea na wanamuelewa na anafanya vitu vingi. Nasema kwa kweli kila mtu ana mahali pake ambapo Mungu alimuweka. Mimi ninaamini kabisa kama sio yeye sijui kama ningeweza. Mimi nafanya uchungaji, nafanya mambo mengi, nafanya huduma nyingi hata ninapoalikwa nje, lakini yeye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa wale watu kwa kweli. Kwa tumekuwa tukifanya hivyo, tunawapokea watu, wazazi wanawaacha, na mwingine anakuwa anaachwa, unaangalia sijui itakuwaje. Lakini Mungu amekuwa akitenda maajabu kwa kweli. Amen.
Nimeona kituo hiki kama vile kinadili na wanaume. Upande wa wanawake pengine hili jambo limekaaje?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na mtazamaji unayetutazama sasa hivi. Mzigo wangu bado ni mkubwa.
Mimi bado mzigo wangu ni mkubwa, na ndio maana nikasema ninaliona wingu limeanza, lakini ndani yake naona mvua kunyesha kubwa. Hii ni miezi mitatu, na kumbuka nimekuambia nimekuwa nikigharamika mwenyewe na gharimia kila kitu ambacho kinahitajika hapa, na kwa sababu wazazi wengine wamekuwa wakitoa ada, ni wachache sana wanaofanya hivyo, lakini wengi ni kama sisi wenyewe tumewapokea kutoka kwenye mazingira magumu, hatuwezi kuwaondoa kituoni. Kwa hiyo hii miezi mitatu nilikuwa namwambia Mungu nisaidie. Ikiwa Mungu utanisaidia kituo hiki kikasimama, ninaamini nahitaji kituo kingine cha wanawake. Hata hivyo tukumbuke kwamba wanawake ni wengi, na nimekuwa nikipigiwa simu lakini sina mahali pa kuwaweka. Nikasema Mungu atakapotusaidia kwenye ili eneo, na limekuwa ni eneo langu kama la majaribio. Hofu yangu kubwa niliyokuwa naogopa hata baada ya kuanza hiki kituo ni niwe wazi, ilikuwa ni chakula, lakini jambo la pili magodoro. Na hata mpaka nilifikia wale wanaoleta mtu, nilikuwa sasa nimeiweka kama sheria, hakikisha unakuja na godoro lake, kwa sababu ni rahisi sana watu kunipigia simu, mchungaji, tunakuletea mtu, lakini mimi inakuwa stress kuanza kuwaza godoro la huyo mtu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa wale ambao Mungu amekuwa akiwatumia. Kwa kweli siwezi kusahau kwamba wapo watu wengi ambao Mungu amewatumia kwa habari ya hiki kituo. Wametoa fedha zao nje ya kituo. Mtu anasema mchungaji nakusupport. Mchungaji, ninaamini kwamba nitaleta chakula. Na wamejitoa watu wengine, na nashangaa sana hata kanisani vijana ambao hawana uwezo, unakuta tu wanasema wanaenda sokoni, wanakuja na mifuko, wamebeba hata viungo. Mimi najisikia vizuri kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ninaongea haya yote kujibu swali lako kwamba namwamini Mungu akinisaidia hawa vijana tukaona kituo hiki kimekamilika, tunatamani kufungua kituo kikubwa kingine cha wanawake. Hivi ninavyoongea, tulimpokea binti mmoja kutoka Moshi hapo nyuma. Sina mahali pa kumweka kwa sababu nyumba niliyokuwa nayo ya kanisani walikuwa wanaweza kulala vijana, kwa sababu kabla hatujaja hapa tumeanzia kanisani. Vijana unakuta wengi wako hapa, na nikawa napokea kwa namna ya kuwasaidia. Sasa baada ya kuambiwa mwanamke namuweka wapi, kwa sababu pia hawa wanahitaji huduma sensitive sana. Nilichokifanya, nikamuita mshirika wangu, nikamcancel, nikamuomba, nikamshauri kwa ajili yangu ampokee. Kwa sababu wazazi walikuwa wamesema, mchungaji huyu tumekupa sadaka, ni wa kwako, na kama utamuoza, kama utafanyaje, yani sisi tumefanya nini, tumekupa. Maana yake wamekata tamaa sana. Lakini huyo huyo na mshirika wangu akanielewa, tukampeleka pale. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kumsaidia, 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 kumsaidia. Amekuwa binti mzuri sana, na sasa hivi yuko kwenye masomo yake. Sasa baada ya kukaa vizuri, walionipa wanasema tumemtoa sadaka kwako, mfanye kama unavyotaka we mwenyewe. Lakini sasa hivi baada ya kukaa, Mungu akamtendea muujiza, akapona. So alikuwa anazimia, wanasubiri kusikia taarifa, maana alikuwa akizimia asubuhi mpaka usiku, baada amezimia anafufuka tena, bado anaendelea kuwa hivyo. Sasa kilichotokea baada ya kukaa vizuri, wazazi wakaanza kupiga simu, Ina maana hairuhusiwi hata kuja kutusalimia. Wakaanza kumdai sasa. Sema anakuja anasalimia lakini anarudi. Yuko kanisani, anaendelea vizuri, anaitwa Mary. Lakini hivi ninavyoongea kwenye hiyo nyumba ya kanisa sasa, mchungaji wangu ambaye sasa tunafanya naye kazi ya utumishi, tumepokea binti mwingine kutoka Dar baada ya wazazi wake kuniomba na kunisihi sana. Yeye amekuja kwenye kituo, lakini kimsingi ni kwamba ni kama yuko nyumbani kwetu. Ametokea Dar es Salaam na tunaendelea kumsaidia na Mungu ameendelea kumsaidia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunahitaji Mungu atusaidie. Wewe unayetusikiliza, ninajua zimekuwepo soba nyingi, watu wanazianzisha kwa namna ya kupata masilahi. Mimi ninachokiamini ni kwamba nitakapomtumikia Mungu, hayo masilahi Mungu atayaleta. Kwamba nitafanikiwa kupitia Mungu. Lakini kwa kweli lengo langu na kilio changu ni kuona vijana wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, Mungu anawasaidia kabisa. Ndio maana tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, mahali popote ulipo, unaweza ukapanda kwenye udongo mzuri na Mungu atakubariki sana. Tangu nianze, ndugu mtangazaji, ni kama tu umejua hili kwa mara ya kwanza sasa, tofauti na wale ambao wamekuwa wakitusapoti, mtanunua mchele ama mtu ametoa chakula fulani kwa uchache. Lakini jana ninamshukuru Mungu sana, nikapigiwa simu kutoka mjini Arusha, wakaja watumishi wa Mungu wanasema tunakuja kuwasalimia. Kwa mara ya kwanza ndo nimeona viroba vinabebwa, ikiwemo sukari, akiwemo mahindi, ukiwemo mchele, mafuta ya kula. Yaani kwa kweli nilienda nyumbani nikiwa ninafurahia kwamba Mungu sasa ameanza kunikumbuka. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengi. Hii kazi sio ya kwangu mwenyewe. Nalea vijana ambao kule nyumbani wameshindikana, lakini tunatamani kuona Mungu anawawezesha. Mahali popote ulipo, unaweza ukaamua kupanda kwenye udongo mzuri na Mungu atakubariki sana.
Pengine sijajua eneo hili ambalo mmepata neema ya kuwepo mahali hapa, mnalipa kiasi gani pengine kwa mwezi?
Asante sana. Hapa mahali tulipo kwa kweli tuna Arusha kumekuwepo na gharama kubwa, lakini hata huyu sisi tunamshukuru Mungu, ni eneo kubwa, lakini tumelipata kwa shilingi 250,000. 250,000 kwa kila mwezi ndo tunalipia, na hivi ninavyoongea miezi mitatu sasa imeisha, na tutakuwa tunalipia tena kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 tutakuwa tunalipa tena. Kwa kweli umeniuliza swali la muhimu sana. Popote ulipo unaweza, nimesema tangu mwanzo kwamba unaweza ukapanda mbegu yako na hiyo mbegu Mungu ataiona kwa kweli. Mungu akikugusa na unaweza kufanya jambo, unaweza ukafanya. Lakini pia unaweza ukatutafutia wadau wanaopenda kuwekeza mahali penye udongo mzuri, unaweza ukawekeza na Mungu atakubariki sana.
Pengine swali langu la mwisho, japo si kwa umuhimu, katika kituo hiki vijana hawa pengine wanashughulika na nini?
Asante sana. Kwa kweli maeneo mengi inabidi kunapokuwepo na kituo kama hiki kuwepo na miradi, kwa sababu tunawaza wanapotoka hapa wanaenda wapi, na tunawaza mwezi wa 12 kuna ambao watakuwa wanatoka, kwa maana kuwatangazia sasa uhuru wao, warudi kwa wazazi wao, ili kuonyesha kile ambacho kimewafanya kuwa kituoni.
Na sisi bado hatujawa na mradi wowote, kwa kweli niwe muwazi, lakini tunaendelea kuwa kwenye mchakato. Na hata hivi karibuni tulikuwa tunawauliza vijana kitu gani unaweza kufanya, kwa sababu hawa wote ambao wako hapa walikuwa na fani mbalimbali. Kuna ambao walikuwa mafundi garage, kuna mwingine sasa hivi tuna wiki kama mbili nimeambiwa alikuwa kinyozi mzuri. Kuna wengine ambao walikuwa wanafanya kazi mbalimbali, wengine wanafunzi wanatakiwa kurudi shule, maana tunaamini Mungu anavyowasaidia basi mambo yataendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kubuni miradi ambayo inaweza ikawa inasaidia wanapoendelea kuwepo hapa. Kwa kweli.
Na mpaka sasa wako wangapi?
Mpaka sasa ambao tuko nao wako saba. Wako saba.
Na kwa ujumla pengine kituo chako kinaweza kikachukua watu wangapi?
Kituo changu kinaweza kikachukua hapa ambapo tupo, kwa sababu tumeshafanya utaratibu hata vyumba vingine kuvikata partition, kwa sababu ni nyumba kubwa. Tunaweza tukachukua nafikiri vijana mpaka 30, 40, inawezekana kabisa kukaa hapa. Yes.
Nikushukuru sana, lakini pengine kwa sana najua kwamba hii huduma unaifanya hauifanyi mwenyewe. Jambo hili mama mchungaji amelipokeaje?
Mke wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu Esther, mahali popote alipo. Ndio maana nimesema nimekuja kutambua kwamba hauwezi ukafanya hii kazi mwenyewe. Mke wangu, kwa wale wanaofahamu, wale wanaomfahamu mke wangu, Mungu alituunganisha kwa kusudi maalum. Kwa sababu najua umeshaturekodi kwenye clip zingine. Mke wangu anaitwa Esther, lakini kabla ya kuitwa Esther alikuwa anaitwa Alima Athumani, na kabla ya kumuoa alikuwa mwathirika wa HIV. Na tunamshukuru Mungu, katikati ya uchumba Mungu akamtendea muujiza wa kumponya virusi vya ukimwi. Na baada ya kupona inakuwa rahisi sasa kwenye huduma hii, kwa sababu unajua ili ufanye unakumbuka kule Mungu alikokutoa. Sasa ukimuona mtu mwingine anateseka, unajikuta una shauku ya kumhudumia ili aweze kukaa vizuri. Hiyo ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanyika hapa. Watu wanakumbuka maeneo ambayo Mungu amewatoa. Ninaamini kama nisingekuwa na huyu mke, hata wakati mwingine nilikuwa nakuja na watu nyumbani. Kuna mtu niliwahi kwenda naye nyumbani, watoto walivyomuona wakakimbia kulingana na hali aliyokuwa nayo. Sitakuwa na muda wa kutoa ushuhuda wake, lakini mama mchungaji alivyokuja akamuona, bila kumwambia, akaenda kumchemshia maji aende kuoga. Akamchemshia maji. Yule bwana alikuwa na vidonda na tunajisikia vizuri. Yaani mimi furaha yangu mimi ni kumuona mtu alikuwa na changamoto, alafu nikisikia changamoto imeondoka, mimi mwenyewe najisikia vizuri. Kwa hiyo mke wangu amekuwa wa namna hiyo. Haoni shida kutoa kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Haoni shida kusikia tumemsaidia mtu na mtu amepona. Sisi mtu akipona ndo tunaona kabisa tumepata utajiri hapa duniani. Na hii imekuja kunishangaza Mungu wakati anaendelea kunifundisha, nimekuja kujua hivi mtu aliyefanikiwa ni mtu wa namna gani. Nikagundua mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye amelifanikisha kusudi la kwake la kuwepo duniani. Mimi hapa hata kungekuwa na nini na nini na nini, ni nyumba, ni magari, ni vitu gani, kama mimi sijalifanikisha kusudi, mimi ni maskini tu, na nakuwa kama mtu aliyekuja kutangatanga, wakati Mungu kuna kitu alichonipa. Sasa ili uweze kufanikiwa, kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakikisha kimefanya kazi, utakuwa umefanikiwa sana hapa duniani. Hata nikiondoka, kama nimelifanikisha hilo kusudi, Mimi ni bonge la tajiri mmoja aliyekuwepo duniani na akafanikiwa.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Basi Mungu awabariki mnaonitazama, na unaweza ukawasiliana na sisi kwa kweli popote ulipo. Ni mchungaji, ninachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa hili linapatikana pale Arusha Usa River. Ukifika Usa River kwa kweli pale stendi, ukauliza wenyeji kanisa la TAG uponyaji linapatikana wapi, watu watakuleta. Na ukiona mtu hajafahamu mwambie kwa mchungaji Erasto, kanisa nalochunga mchungaji Erasto, utaona watu wanakuleta na wanakufikisha kabisa, wanafahamu nyumbani, wanafahamu kanisani. Na ukitaka kuwasiliana na sisi pia unaweza ukapiga simu 0756 49 80 83. Hiyo ndiyo namba yetu na tutakupokea. Sambamba na hawa tumekuwa tukifanya huduma za maombi na maombi pamoja na ushauri, na Mungu amekuwa akiwafungua watu. Hatuna mashaka juu ya hiyo. Nilikuwa naongea kanisani nasema kama kuna kitu ambacho sasa Mungu amenisaidia hadi sina mashaka ni kwa habari ya uzima na uponyaji anaowapa watu tunapokuwa tumenyosha mikono yetu kuomba na watu. Ni kuombe katika jina la Yesu, usiteseke wakati kuna uzima na uponyaji unaweza kukutokea. Lakini jambo lingine, kama upo sasa, hii sikilize vizuri, kama upo mahali umekuwa ukiteseka na uraibu kwa maana kwamba tabia usioipenda mpaka unashindwa kuicontrol, yani umeshindwa kabisa. Mimi ninaomba usijikatie tamaa, usiendelee kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Chukua hiyo namba, nipigie mahali popote ulipo, nitakushauri. Sasa changamoto, wakati mwingine tunapowashauri watu hawako tayari kufuata ushauri, lakini wote waliotii wakafuata ushauri, Mungu amekuwa akiwasaidia. Ninawakaribisha kwa furaha kabisa kwamba hili ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu na niko tayari kulifanya kwa furaha kabisa, na ninaamini Mungu atawabariki. Barikiwe sana. Amen.